Bwana msikilizaji, karibu sana kwenye hii sehemu ya 23, mzigo mtamu wa kuitwa Rise Up. Nikushukuru kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe channel hii ya Ankojay Simulizi. Sasa bwana, nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu iliyopita, ni ambapo kijana Rashidi baada ya kufanikisha kumuua Don, lakini kabla ya kumuua yule mzee Don akasema, kijana, unajua kwa nini miaka nenda miaka rudi nilikuwa sitaki kukua? Kwa sababu wewe ni damu yangu, wewe ni kijana wangu. He? Rashidi alishangaa akaambia, we babangu kivipi? Sasa hapo huyu mzee Don akaanza kumwelezea historia kwa ufupi tu ya kwamba yeye ni baba yake, kimekwenda kimerudi hivi na hivi. Rashidi akawa hataki kabisa kuamini hilo. Basi mzee yule akamwambia, sikiliza kijana, najua uwezo kuniamini, lakini kabla hujaniua, hebu chukua damu yangu, nenda kaipime DNA na damu yako, utakuja kugundua kwamba mimi ni baba yako. Sasa Rashidi anamjua huyu Don ni mzee wa game mind, yani tunasema mind games, ndio? Yani ni mtu ambaye muongo muongo, alafu anacheza na akili za watu. Sasa Rashidi akaona huyu mzee mimi ananitania. Rashidi akachukua basto lake pale pale akamtandika za kichwa yule mzee. Piu piu piu. Mzee Charlie. Damu zinamwagika tu. Rashidi akachukua kikopo kidogo, akachukua matone ya damu, alafu kisha sasa ndo akaenda nayo hospitalini. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Sasa majibu yatakuja ni yapi baada ya vipimo vya DNA? Je, itathibitika kwamba kweli yule ni babake? Au yule mzee Don alikuwa tu anamchota akili Rashidi ili asiuawe? Hebu karibu katika hii sehemu ya 23. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Ebane, karibu ndugu yangu. Nilipomaliza kufanya hii mission, nikaoga haraka haraka na kisha nikavaa nguo zangu nilizokuwa nimekuja nazo hapa nyumbani kwa Karo. Nikamchukua Karo na kisha tukaanza kuelekea hospitali ya Muhimbili, huku sasa hivi ikiwa ni majira ya saa 11 hivi za alfajiri. Tukaelekea kwa daktari ambaye Karo anamfahamu. Tukampatia jukumu la kupima damu yangu pamoja na damu ya Don. Dokta huyo akatuomba turudi hospitalini hapa baada ya kama siku mbili siku tatu hivi kupita. Nikamwambia nipatie hiko kichupa cha damu. Dokta akasema, kwa nini ndugu? Nikamwambia nipatie nusu tu ya damu nyingine, nataka niweze kuondoka nayo. Hapo nilizungumza kwa msisitizo na dokta hakuwa na pingamizi. Tukaondoka hapa hospitalini mimi na Karo kwenye hii hospitali ya Muhimbili na kisha tukaelekea hospitali ya Aga Khan. Tulipofika pale nikamkabidhi dokta kichupa hiki cha damu na yeye nikampatia maelekezo kwamba hakikisha unapima DNA. Niliamua kutumia hospitali mbili tofauti ili hata majibu yaje basi yenye uhakika. Na kisha hapo tukaanza safari sasa ya kurudi nyumbani kwa Karo. Karo akaniuliza, sasa Rashidi, hii maiti ya Don tunaifanya nini? Mimi nadhani tuichome tu moto. Rashidi. Okay, sikiliza. Fanya hivi. Tuichome sindano ya kukausha tu, asioze mpaka majibu halisi yatakapoweza kupatikana ya DNA. Okay. Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Tulipofika nyumbani, Karo alinipatia kichupa cha dawa ya kukausha maiti. Nikamchoma sindano 4 huyu Don. Hapo tulishirikiana kwa pamoja mimi na Karo kusafisha hiki chumba. Lakini mikononi tulikuwa tumevaa gloves, maana chumba kizima kilikuwa kimetapakaa damu tu. Sasa itabidi nielekee Ikulu kwenye msiba. Okay, sawa. Mimi nitaelekea kwangu kwa sababu mke wangu na familia yangu wako nchini hapa Tanzania. Rashid, mbona hukuniambia kama mke wako amekuja? Saa ngapi sasa ningekwambia na mambo ndio yametokea kama hivi yalivyotokea. Kiukweli natamani kuiona familia yako. Hautakuwa na wivu kumuona mke wangu, kuwaona wanangu? Hapana. Basi utamuona Shamsa, maana nitakuja naye msibani kwa sababu atakuja kwenye huo msiba. Okay, sawa kipenzi changu, nimekuelewa. Hapo tukahakikisha ya kwamba kila kitu kiko sawa.
Tukafungulia AC ya chumba hichi mpaka mwisho ili mradi tu ubaridi uwe mkali katika hiki chumba. Na baada ya kuoga kwa mara nyingine, tukaondoka nyumbani hapa, tukapitia katika eneo nilipokuwa nimelisimamisha gari langu. Niliingia ndani ya gari na kisha nikarudi nyumbani kwangu huku Karo akiwa anaelekea Ikulu. Mke wangu Jacqueline alinipokea kwa furaha sana huku akinikumbatia kwa furaha mno. Wow. Hongera sana mme wangu. Nashukuru sana mke wangu. Hivi kweli yule Doni amekufa kweli? Hapo nikamuonesha picha nilizokuwa nimempiga Don mara baada ya kumchoma sindano ya kukausha mwili wake. Aise, huyu mpuzi ametusumbua sana ujue. Kazi imekwisha mke wangu. Ila imekwisha ni kama vile bado haijakwisha. Rashid, unamaanisha nini? Vinywaji vinavyokwenda Mexico vinazalishwa moja kwa moja Ufaransa au Mexico? Kuna kiwanda changu Mexico ambacho ndo kinazalisha vinywaji vinavyosambazwa huko Mexico. Unaweza kusimamisha uzalishaji? Kwa nini mme wangu nisimamishe? Nahitaji uzalishaji usimamishwe haraka iwezekanavyo. Kuna tatizo gani mme wangu? Hebu niambie. Hapo nikamwekea Jacqueline hii video, alitazama, macho yalimtoka. Jacqueline akajikuta anasema Mungu wangu. Nikamwambia ndio maana nakwambia kwamba kiwanda kifungwe kwanza kwa muda. Hebu ngoje kwanza mme wangu, ngoje. Jacqueline alizungumza huku jasho linamwagika usoni mwake. Yaani kwa nini Doni amekuwa ni mkatili kiasi hiki? No, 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 no. Jacqueline, hutakiwi kupaniki katika hili. Sasa mme wangu, si watu wengi watakuwa wamekufa. Inabidi tuzifanyie vipimo kabla ya kuweza kupaniki kwanza, mke wangu, sawa? Tuliza akili. Mpigie mkemia wa Mexico unayefanya ambaye wewe unamfahamu. Sawa, ngoje basi. Hapo mke wangu Jacqueline alichukua simu yake akampigia simu mkemia wa kiwanda chake. Alimpa maagizo ya kupima vinywaji vilivyokuwa vimetoka mwezi mmoja uliokuwa umepita na mwezi huu pia. Yule mkemia akatuomba tusubirie majibu baada ya masaa kama mawili. Jacqueline, mamangu sijamuona, amekwenda wapi? Ametoka na wajukuu zake, ameenda kuwatembeza. Ulimwambia kwamba nimemkamata Don? Mama, sijamwambia kitu. Okay, sawa. Na vipi kuhusu Shabani? Shabani pia yuko pamoja nao. Ndio, okay, sawa sawa. Baada ya kama lisali moja, mkemia mkuu akatupigia simu. Yes, hello. Mkuu, vinywaji viko salama kabisa na havina hata tatizo lolote. Kweli? Ndiyo, na uzalishaji ni bora na wananchi wengi wanavisifia vinywaji. Na tumepima kila kitu na tumethibitisha kwamba vinywaji ni salama kwa matumizi ya binadamu. Nashukuru sana Pablo. Karibu sana mkuu. Hapo Jacqueline alinikumbatia kwa furaha sana huku machozi yakimwagika. Sasa mimi nikajiuliza kwa nini Doni alinidanganya? Nilijiuliza huku nikiendelea kumkumbatia mke wangu. Mungu ni mwema kwa kweli. Ya, ni mwema kweli mke wangu, Mungu ni mwema. Sasa kuna jambo moja nahitaji kukuambia. Jambo gani mume wangu? Hapo Jacqueline alizungumza huku akiniachia. Nikamwambia sikiliza. Naomba likikamilika hili jambo nikwambie, ila sio hivi sasa. Kwa nini usiniambie sasa hivi mume wangu? Naomba univumilie kwenye hilo kwanza. Kila kitu kikiwa tayari mimi nitaweza kukwambia. Sawa. Hakuna shida baby. Baada ya siku kama mbili, dokta wa hospitali ya Aga Khan akanipigia simu. Kutokana na kwamba nilikwenda na Karo, ikabidi nimwombe anisindikize kwenda kupokea majibu hayo. Japo imesalia siku moja kabla ya mazishi ya kaka yake, lakini nilimwomba anisindikize. Na kweli Karo alikubali. Tulifika Aga Khan na moja kwa moja tukaelekea katika chumba cha daktari. Daktari alitukaribisha kwa kusema karibuni sana. Tukamwambia tunashukuru daktari. Kumbe nyinyi ni mke na mume? Ya, ndio. Hapo niliwahi kumjibu huyu dokta. Okay. Na hii damu ni ya nani? Ya mzee wangu. Oh. Sasa Tumepima vipimo, hii damu inaonyesha kwamba damu zenu zinaendana. What? Hapo mapigo ya moyo ilianza kunienda kasi vibaya mno. Nikasema yani ina maana huyu mwenye hii damu ni ndugu yako kijana. Hebu dokta, kuwa serious. Hivi vipimo na uhakika umepima vizuri? Kijana, hii mimi ni kazi yangu, tena naifanya kwa muda mrefu sana na nimesomea hii kazi. Vipimo vyetu huwa havidanganyi kabisa. Kwanza hapo nilishusha pumzi nyingi mno huku nikimtazama huyu daktari. Simu ya Karo ikaita. Karo akaipokea ile simu. Nikamwona tu pale anaongea, okay sawa. Ah, okay tutapita hapo. Baada ya hapo Karo akakata hii simu. Daktari alitupatia karatasi yenye majibu na tukajiridhisha. Tukaondoka hospitali hii, lakini hapa mimi mwili mzima ulikuwa umekufa ganzi. Kusema ukweli, katika kitu ambacho sikukitarajia kwenye maisha yangu ni hiki ninachoambiwa kwamba kumbe Don eti ni babangu mzazi. Rashidi, dokta wa Muhimbili anasema majibu tayari. Okay, ni vyema basi tukaenda tukapata kujua ukweli. Karo aliendesha gari mpaka Muhimbili na tukaelekea kwa daktari. Dokta, majibu yako vipi? Hapo nilimuuliza dokta bila hata ya salamu, na sikutaka kabisa mambo ya salamu. Sasa dokta ndo akaanza pale. Kwanza habari zenu. Nikamwambia nzuri tu dokta. Dokta, msamee mume wangu, hayuko sawa kidogo. Ameghadhibika huko tulikotoka. Okay, hakuna shaka, usijali binti. Na anaonekana tu huyu mwenzako kidogo hayuko sawa leo. Sasa majibu yametoka, na vipimo vinaonyesha kwamba kijana, damu yako inaendana na hii damu ulioileta tuipime. Kwanza nikasimama, nikaanza kutembea kuelekea mlangoni huku kichwa changu kilikuwa kimetawaliwa na mawazo mengi mno. Niliingia ndani ya gari na baada ya dakika kama 5 Karo akaingia akiwa na bahasha yenye yale majibu. Nikamwambia nisikilize Karo, nahitaji unipeleke kwenye fukwe yoyote ya bahari, nataka nikakae kwanza tu mimi mwenyewe. Sawa mume wangu. Karo alinifikisha kwenye moja ya fukwe iliyokuwa imejitenga zaidi. Rashid, utakaponihitaji utaniambia. Naomba unipatie hizo bahasha. Karo akanipatia bahasha hizi na kisha akaondoka. Machozi yalinimwagika huku nikisoma haya majibu, yani nilikuwa nayasoma mara mbili mbili. Kwa nini hakuniambia kwamba yeye ni baba yangu? Kwa nini Doni hakuniambia mapema? Nilizungumza na nafsi yangu huku nikiwa nimejawa na uchungu mwingi mno. Nikapiga, yani unajua ile umekaa sehemu afu unapiga yowe moja la maana sana. Yani nilihisi maumivu makali mno moyoni mwangu. Nilijaribu sana kumfikiria mama yangu kwa maana ya kwamba kwa namna moja ama nyingine, yani mamangu naye ana makosa pia. Nikatoa simu yangu kwanza mfukoni, nikampigia mke wangu wa ndoa Jacqueline. Hani, nikamwambia njoo nilipo. Mbona unazungumza kwa sauti nzito, una tatizo gani? Njoo nilipo. Na washa location ya simu yangu, track simu yangu ujue wapi nilipo. Na usimwambie mtu yeyote unapokuja huku. Okay sawa, nakuja mume wangu. Hapo nikakata simu, nikawasha location ambayo itakuwa ni rahisi kwa Jacqueline kufahamu ni wapi mimi nilipo. Na baada ya dakika 15, Jacqueline ambaye ni mke wangu alifika hili eneo. Kwanza alinikimbilia mpaka sehemu hapa nilipokuwa. Akaniuliza, baby vipi, una tatizo gani? Unahisi mimi ni mwanaume sahihi kwako Jacqueline? Naomba ujibu swali nililokuuliza. Unahisi kwamba mimi ni mwanaume sahihi kwako? Ndio. Ndio mume wangu, ndio. Na ndio maana leo hii niko hapa na niko na wewe. Unahisi mimi ni mtu wa aina gani? Wewe ni mwanaume jasiri aliyetoka mavumbini hadi kwenye kiti cha ufalme. Lakini Baba Shamsa, hebu niambie una tatizo gani? Mbona sio kawaida yako? Hapo nikamkabidhi Jacqueline hizi bahasha, akafungua hizi bahasha kwa ndani akasoma hizi karatasi na kisha akanitazama usoni kwa macho yalikuwa yamejawa na maswali mengi mno. Alifungua bahasha ya pili akaisoma pia. Mume wangu, hizi mbona ni DNA test za nani hizi mume wangu? Kuna mtu ulienda kumpima DNA? Hilo ndo lile jambo nililokuambia kwamba ninataka kukuambia. Sawa. DNA za nani sasa hizi? Hizo DNA ni za kwangu mimi pamoja na yule mpumbavu Don. Nashindwa kukuelewa. Ni ya nani? Nimekuambia hizo DNA ni ya kwangu mimi pamoja na yule Don. Kivipi? Yaani imekuwaje mpaka DNA yenu mbona zinaendana? Kabla sijamuua Don, Don aliniambia hilo jambo kwamba yeye ni baba yangu mzazi. Na aliniambia kwamba kama anambishia basi nikapime DNA. Na hayo ndo majibu yake yaliyopatikana. Mungu wangu. Mama analijua hili? Umemwambia mama? Sijui kama analijua lakini sijamwambia. Sasa itakuwaje mme wangu? Nahitaji kumsikia mama. Nataka kujua mama ni kwa nini alifanya jambo hili kuwa ni siri. Miaka yote nina kazi ya kupambana na mtu ambaye ni baba yangu. Kwa nini? Siku zote Doni nimemchukulia kama gaidi na siku zote Doni nimemchukulia kama mtu mhalifu kwenye maisha yangu. Kumbe nilikuwa napambana na babangu mzazi. Na isitoshe nimekuja kumuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ni kwa nini mama amefanya hivi? Kwa nini mama alikuwa anaitunza hii siri? Nahitaji kujua. Nahitaji kuzungumza na mama. Hapo msikilizaji, nilizungumza kwa uchungu sana huku machozi yakinimwagika. Taratibu Jacqueline alibidi anikumbatie. Mimi niliendelea kulia kwa uchungu sana kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza kama kumuua mzazi wako. Tena unafahamu kabisa ni mzazi wako katika dakika za mwisho za uhai wake. Inaumiza sana kumuua mzazi wako. Dakika za jioni unamuua mtu, unajua huyu ni gaidi, ni jambazi, muhalifu, alafu anakuambia mimi ni baba yako. Na kama unaniua niue, lakini huo ndio ukweli, mimi ni baba yako. Sasa najiuliza, kwa nini siku zote mama hakuniambia hii siri? Aliniacha napambana na mtu ambaye kumbe ni babangu mzazi. Jacqueline huyu mke wangu aliendelea kunikumbatia kwa nguvu huku machozi yakiendelea kumwagika. Rashidi, inabidi tukazungumze na mama. Tufahamu ukweli zaidi mume wangu, tafadhali nakuomba usilie. Unadhani ni rahisi mimi kutokulia? Huenda labda nikilia machungu yangu yataweza kuputika mdogo mdogo. Kiukweli tukakaa hapo fukweni kwa lisali moja zaidi na kisha tukarudi nyumbani. Unyonge wangu dhahiri shahiri ulionekana kabisa kwamba mimi nilikuwa nina tatizo. Sikuhitaji kuzungumza na mtu yeyote. Niliingia chumbani kwangu huku nikiwa nimeongozana na mke wangu. Mlango uligongwa na Jacqueline alimruhusu anayegonga mlango aingie ndani. Mama aliingia ndani hapa. Mama aliponiona tu akaniuliza, mwanangu vipi, unaumwa? Mama aliniuliza huku akinitazama machoni. Ah, mme wangu nakutengenezea kahawa, natoka mara moja. Jacqueline alitoka ndani hapa na akaniacha mimi nikiwa niko na mama. Nadhani Jacqueline alielewa ya kwamba nahitaji faragha ya kuzungumza na mama. Mwanangu, mbona macho yako mekundu hivyo, unaumwa? Mama alizungumza huku akiwa ananiwekea mikono shingoni. Nikamwambia mama, toa mikono yako. Nahitaji unieleze ukweli. Ukweli? Ukweli gani mwanangu?
Nahitaji kujua ukweli wa maisha yangu na baba yangu. Sasa mwanangu, we hizi mada za nini sasa? Hayo ni maisha ya zamani huko ambayo kwa sasa hivi mimi sitaki kuyakumbuka bwana. Na sitaki kuyasimulia kwa maana kwamba baba yako hakuwahi kuhudumia mimba yako, hakuwahi. Kuzaliwa kwako na mpaka unakuwa mtu mzima hajawahi kutoa hata shilingi 100 nyekundu. Leo mimi nizungumzie maisha baba yako ya zamani ya nini mimi? Msikilizaji, maneno haya ya mama sio mara yake ya kwanza kuniambia, na amekuwa ni mtu ambaye anapotezea sana hii mada. Nisikilize mwanangu, na isitoshe babako kwanza alishafarikigi huko kipindi kirefu sana, na wala hata sijui kaburi lake liko wapi. Na laiti kama ningefahamu ningekwambia twende ukalione kaburi la babako. Mimi sijui. Asepo nilimkazia macho mama mpaka mwenye akajishtukia. Hebu tuachane na hizo mada bwana mwanangu. Mbona unanikumbusha machungu ya babako? Babako mimi kanitendea mambo mengi ya kinyama. Kanitelekeza mimi na mimba, haja kulea wewe, hajafanya wewe. Mama, niko very serious kwenye hili. Hayo machungu yapi ambayo wewe unasema mimi nakukumbusha? Hivi wewe mtoto, wewe una nini wewe? Wewe unaniuliza mimi kwa hasira? Unaniletea mimi hasira zako? Mama, nimekuambia nataka kumjua babangu. Nataka kumjua babangu ni nani, na sihitaji kusikia story nyingi zaidi ya kujua babangu ni nani. Na kwa nini umekuwa ukinificha historia yake ya ukweli? Mama, nimekuja kugundua hata jina unalolitumia sasa hivi sio jina lako halisi. Kwa nini mama umekuwa ukinidanganya kwa miaka yote hii? Mama, nataka kujua ukweli. Nataka kujua ukweli wa historia ya maisha yangu. Hivyo mtoto umerogwa? Kumbuka unazungumza na mama yako, tena niliyekuweka tumboni miezi 9. Usiongee na mimi kama unaongea na hawara yako, mshenzi mmoja wewe. Mtoto siku zote hakui kwa mama. Hivyo videvu videvu vyako, hilo libezi lako, usijione kama ndio umekuwa. Umenielewa? Mama, haijalishi, ila kwenye kuhitaji kujua haki yangu ya msingi kama mwanao, ni lazima nihitaji kujua. Naomba uniambie Aisha Ngombali ndio nani? We Rashidi. Mama, nakuuliza kwa mara nyingine tena. Naomba uniambie Aisha Ngombali ndio nani? Usinitumbulie macho mama. Naomba uniambie jina la Aisha Ngombali ndio nani? Kwani we nani amekwambia? Hakuna haja ya kuniambia nani ameniambia. Naomba unijibu, Aisha Ngombali ndio nani? Hapo mama alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akapiga hatua mpaka kwenye friji ndogo iliyokuwepo chumbani hapa. Akafungua pale, akatoa chupa ya waini, akamimina kwenye glass na kisha akapiga hatua mpaka kitandani. Akakaa huku akawa ananitazama, akanywa ile waini kidogo na kisha akajikolesha pale kidogo. Unahitaji kuujua ukweli, si ndio? Ndio maana yake. Sasa acha nikwambie ukweli. Huyo unayemzungumzia wewe Aisha Ngombali ndo mimi hapa. Ndo jina langu nililopewa na wazazi wangu. Mwanaisha Juma limetokea wapi? Maana toka utotoni mpaka nakuwa ninakufahamu kwa jina hilo la Mwanaisha Juma. Hili jina limetokea wapi? Nilijipa tu mwenyewe. Kwa nini miaka yote hiyo mama umekaa tu unaficha jina lako halisi? Na hukutaka hata mimi mwanao niweze kupata kujua jina lako halisi ni nani? Sikuona haja yoyote ya mimi kueleza jina langu halisi kwako, kwa sababu halitokusaidia kitu chochote. Maisha yangu ya nyuma yaliharibika baada ya babangu na mamangu kufariki kwa ajali huko mkoani Morogoro, ambapo ndipo mimi nilikozaliwa. Kwa hiyo mimi sikuona haja ya kuishi na mashangazi waliokuwa na roho mbaya.
Walikuwa na roho za kikatili, na ndipo nilipoamua kutoroka nyumbani huko Morogoro na nikawaachia mali zote ambazo wazazi wangu walikuwa wanazimiliki. Ulipotoroka Morogoro ulielekea wapi? Nilitimkia Mererani, ambapo nilipofika kule nilipata ajira kwenye kibanda kimoja hivi nikiwa kama mama ntilie tu. Na hapo ndipo ulipokutana na Brian Pinda, si ndio? We huyo mtu umekutana naye wapi? Naomba unijibu swali. Ndiyo, nilikutana na Brian Pinda. Alikuwa ni Mmarekani. Alinishawishi sana na akanipatia ujauzito ambao mke wake aliweza kufahamu, na nikaamua kukimbia na kuja kuishi Dar es Salaam. Huyo Brian Pinda ukimwona unaweza ukamkumbuka? Siwezi. Siwezi kabisa kuisahau ile sura ya yule mwanaume, kwa sababu kuna vitu vingi sana umerithi kutoka kwake. Kwa hata ninapokuona wewe ni kama namuona babako pia. Unajua wewe macho yako na sura ya babako zinaendana kwa mbali, sio sana ila kwa mbali zinaendana. Kwa nini ulikimbia? Ni kwa sababu mke wake alinitishia kuitoa mimba yangu, na isitoshe walikuwa ni watu wenye pesa na wanaomiliki mgodi. Kwa kipindi kile Mererani masuala ya ujambazi na uuaji yalikuwa yanatapakaa sana. Kwa hiyo niliogopa kuuawa. Bosi aliyekuwa ameniajiri kwenye kibanda chake kile alinisaidia kunitorosha na nikaondoka kabisa mkoani hapo. Hapo nilimsikiliza mama yangu, lakini moyo ndo ulizidi kujawa na maumivu, kwa sababu alichonihadithia ndicho ambacho Doni aliniambia wakati kabla sijamuua. Mwanangu, niliamua kuilea mimba yangu mimi mwenyewe. Na kipindi hiki ndipo nilipokutana na mama Chausiku kwenye kiwanda kimoja cha kutengenezea sabuni. Mwenzangu yeye alikuwa na kwake, hivyo niliishi naye kwenye chumba kimoja mpaka nikapata chumba changu, huku nikiendelea kulea mimba yangu kwa shida na tabu, kitu ambacho kilinifanya niwachukie wanaume kwa kipindi chote cha maisha yangu. Mpaka miaka hivi karibuni ndo nilipoamua kuufungua moyo wangu kwa babake na Jacqueline. Hapo mama yangu alizungumza kwa sauti ya upole huku akinitazama machoni mwangu. Mwanangu, naomba uniambie ni wapi alipo Brian? Umemwona wapi? Umekutana naye wapi? Maana huyo ni babako. Nataka kujua umekutana naye wapi. Swali la mama likanifanya kwanza niendelee tu kumwagika na machozi. Nilimuonesha mama bahasha yenye majibu ya DNA. Mama alianza kusoma zile karatasi moja baada nyingine. Mama akaniuliza, hii DNA ni ya kwako na nani mwanangu? Nikasema hiyo ni DNA yangu mimi pamoja na Brian. Aya, wewe mtoto wewe msiri sana wewe. Yaani umekuwa na baba yako, mmekutana, ukaenda mpaka kupima DNA bila mimi kunijuza mamako. Haya, niambie yuko wapi huyo babako, umemwonea wapi? Yupo kuzimu. Unasemaje? Ameshatangulia mbinguni. Na nahisi sio mbinguni, atakuwa ametangulia motoni. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu sikumpatia nafasi yoyote ya kutubu dhambi zake zote alizozitenda hapa duniani. Mbona sijakuelewa mwanangu? Ina maana kwamba umemuua babako? Ndio maana yake. Kwa sababu sikujua kama yeye ni baba yangu, na alikuwa ni miongoni mwa maadui zangu kwenye maisha yangu. List ya watu ambao ni maadui kwenye maisha yangu, na yeye alikuwepo. Kwa sikujua kama yeye ni baba yangu. He? Wewe hebu niambie ni nani kwani huyo? Ni Don. Ndiye Brian Pinda. Ha? Hapo mama alipigwa na bumbuazi moja takatifu. Glasi ile ya wine iliyokuwa imeshika mkononi mwake ilimpokonyoka ikaanguka chini. Glasi ilipasuka vipande vipande. Mama alijaribu kusimama ila alishindwa, alijikuta akihema kwa shida mno. Nikaita pale mama. Mapigo ya moyo ya mama yalizidi kumwenda kasi mpaka macho yalianza kumtoka. Ilibidi niite Jackie, Jacqueline, nilimuita mke wangu kwa nguvu sana huku nikianza sasa kumpatia mama huduma ya kwanza. Nikamlaza pale kitandani. Nikawa naita mama, mama. Jacqueline nilipomuita naye aliingia pale ndani kwa kasi mno. Mungu wangu, Ni pumu. Nikamwambia Jacqueline, hebu kimbia, kamletee bibi kidude chake cha pumu, cha kupumulia. Msikilizaji, Jacqueline ambaye alikuwa anaingia mlangoni hapa ilibidi ageuze na kukimbilia chumbani kwa mama, na baada ya dakika kama mbili akarudi akiwa yuko na kifaa cha kumsaidia mtu mwenye pumu kwa ajili ya kuweza kupumua. Jacqueline kile kifaa alikiweka mdomoni mwa mama na kisha akakiminya hivi na kumfanya mama aanze kupumua kwa nguvu mno, na kifua chake kilianza kushuka taratibu kwa sababu kilikuwa kama kimetanuka hivi. Na baada ya muda kidogo hali ya mama sasa ikaanza kukaa sawa. Nikamwambia mama, vipi tukupeleke hospitalini? Akasema hapana. Nikamwambia kwa nini sasa mama hutaki kwenda hospitalini? Ah, niache tu peke yangu. Kweli mama akatoka ndani hapa. Ilibidi nimuulize Jacqueline, mama ameanza lini kushikwa na hii hali ya pumu? Mke wangu Jacqueline akaniambia huu ni mwaka wa pili sasa, na daktari alimkataza asiwe anakunywa waini nyekundu. Sasa sijui imekuwaje leo amekunywa. Nikasema hajapatiwa matibabu ya kupona kabisa, sina maana yake. Ila akifuata baadhi ya masharti, hii mbona inakwisha kabisa? Kwani mume wangu umeongea naye nini mama mpaka amekuwa katika hii hali? Nimemweleza kuhusu Don. Mungu wangu. Kwa hiyo nahisi amechanganyikiwa sasa. Mume wangu, kwa maana sasa wote mbona mtachanganyikiwa humu ndani? Acha tu tuchanganyikiwe, kwa sababu nimefanya kitu ambacho sikujua. Unahisi nitakuwa niko sawa mke wangu? Hapana. Rashidi, wewe hukujua, hutakiwi kuwa katika hali hiyo ya stresi. Hivi unafahamu ya kwamba Don alikuwa na uwezo wa kukuua wewe na kuwaua wanangu na hata mimi pia? Sema tu kilichokuwa kinamfanya aendelee kuto kutuangamiza ni hii siri aliyokuwa ameiweka moyoni mwake. Don alishajua kwamba mimi ni mtoto wake, hivyo hakutaka kuniangamiza, na ndio maana kwenye mapambano mengi sana nilikuwa najiona mimi nina bahati, kumbe Don alikuwa ananiachia tu, ila alikuwa na uwezo kuniua zamani sana. Sasa kwa nini hakukwambia mapema? Hata mimi sijui pia. Sasa itakuwaje juu ya maiti yake? Pia sijui. Ila nahitaji usiku tuelekee Morogoro ilipokuwa nyumba yake. Yaani unazungumzia leo usiku? Ndio maana yake. Okay, sawa mume wangu, lakini sio mbali sana, si ndio? Ndio, sio mbali sana. Wakati nazungumza na mke wangu Jacqueline, aliingia Shabani. Shabani ni rafiki yangu, akauliza pale, kaka, vipi, salama kweli, kwema? Shabani aliuliza baada ya kufika hili eneo nilipokuwa nimekaa na Jacqueline. Nikamwambia niko vizuri ndugu yangu. Vipi, niwaletee juice? Nikasema nikipata tu kahawa ni sawa. Ah, basi kama kahawa ngoja nikaiandae mimi. Ehe, shemu. Wewe kaa na mwenzio hapa. Nikuletee nini na wewe shemeji? Ah, shemeji mi basi juisi tu. Ile, kuna juisi moja nimeona imetengenezwa sijui jana, ile tamu sana ile. Haya poa shemeji, ngoja nikawaandalie. Hapo Jacqueline akaondoka hile eneo. Shabani alianza kunipa hongera. Akaanza kunipa, oya kaka, hongera mwanangu. Yaani umeweza kumkamata Doni. Oya, sio jambo rahisi ndugu yangu, sio jambo la kawaida. Hongera sana bro. Kumkamata ilikuwa ni habari nzuri sana, ila kumuua imekuwa ni habari mbaya. Sasa unamaanisha nini ndugu yangu? Yule jambazi kumuua unasema ni habari mbaya? Lile gaidi la dunia nzima linatafutwa, unasema ni bahati mbaya? Kaka, hiyo ni kujipongeza tena, inabidi tupige bia za maana, tufurahi, tuchinje mpaka na kuku, tule na ng'ombe. Nisikilize Shabani. Hivi unafahamu ya kwamba Doni ndiye babangu mzazi? Ah, kaka unanitania bwana, hebu acha masiala bwana. Unakuwaje na baba gaidi kama lile ndugu yangu? Hebu acha masiala bwana Rashidi. Huo ndio ukweli Shabani. Hakuna chochote ninachokutania. Rashidi, mimi siwezi kukubali huo utani wako bwana.
We Doni awe babako mzazi? Wewe lile jamaa likatili lile. Uanza ile linaweza likawa lina mtoto kama wewe. Hamna bwana, hebu acha hizo bwana Rashidi. Nisikilize Shabani. Kipindi nilipokuwa ninampatia mateso Don, alinieleza hilo jambo, lakini pia sikumwamini. Nikaamua kuchukua damu yake nikaenda kupima DNA. Huwezi amini brother, DNA zimefanana mimi na Don kwa kila kitu, zikithibitisha kwamba yule ni babangu mzazi. Don amenieleza historia ya nyuma ya mamangu. Na nimekuja kumhoji mama hapo, naye kanieleza kile kile alichonieleza Don. Mpaka hapo je, unataka kukataa kwamba Don sio babangu? Kwa hiyo kaka, bi mkubwa anajua kwamba Don kwamba ndo babako? Sasa kwa nini asiseme kipindi chote hiki? Issue ni kwamba ile sura ambayo tunamuona nayo Don sasa hivi sio sura yake halisi. Yaani alipokuwa na mama alikuwa na sura halisi kabisa ambayo inaendana na mimi. Lakini aliporudi Marekani alibadilisha na akawa na ile sura yake ya awali. Na baada ya mikiki mikiki akabadili tena sura, akawa na sura hiyo ya Fernande Filipe. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa mama kuweza kumgundua kama yule mimi ndo babangu, kwa sababu jamaa amebadilisha sura kama mara mbili. Kwa hiyo hata siwezi kumlaumu mamangu. Na kitu ambacho kilikuwa kinanipa maswali mengi sana ni kwamba kwa nini Don anisogelea sana karibu familia yangu na alikuwa anashindwa kuiua moja kwa moja. Kwa sababu kuna kipindi alimteka mke wangu Jacqueline nchini Somalia, ila hakumuua mpaka nikafika stage nikamwokoa mke wangu. Kuna kipindi alikwenda nyumbani kwa Jacqueline ila hakuidhuru familia yangu. Na pia hapa juzi aliniteka nikiwa niko Madagascar ila hakuniua, ikiwa mimi ni mtu ambaye ni adui yake nambari moja. Na light ingekuwa ni mimi, I say, ningefanya kama nilivyomfanya. Ningemuua kwa sababu mimi na Doni tulikuwa ni maadui. Lakini yeye mimi alikuwa ananiachia kila anaponikamata. Lakini mimi nisingeweza. I say, sasa inakuwaje? Kwa maana bwana, sio kwa habari hii ndugu yangu. Hii habari nzito kaka, unajua mimi mwenyewe imenishtua tena sana ndugu yangu. Nimekuwa ni mtu wa mawazo sana hapo unaponiona. Unajua unakuja kumjua babako mzazi katika dakika za mwisho ikiwa umeshamfanyia ukatili wa kutisha. Unadhani rafiki yangu Shabani naweza nikawa niko sawa kiakili? Lazima nichanganyikiwe. Sasa hapa ndo nimeanza kuelewa maana ya bi mkubwa anavyosisitiza kama tuna watoto wa nje wa ndoa huko tuwalete wajulikane. Sasa ndo nimeanza kumuelewa. Umeona? Nahitaji utusindikize Morogoro mida kama ya saa 2 za usiku. Kaka, kuna nini tena Morogoro? Naelekea nyumbani kwa Don. Ameniambia kuna urithi wangu, nahitaji kwenda kuuona. Sasa hivi umetambua kwamba kesho jamaa anazikwa? Ya, nimetambua kwamba kesho anazikwa. Utakwenda? Nitampeleka Shamsa kwa maana kwamba ni haki yake kuweza kuonana na mama yake. Lakini pia Shabani, hivi Morogoro tutaondoka na gari gani kwani? Yoyote ile poa tu bro. Sema nini, ngoja mimi nikaandae mazingira. Mazingira kwani kuna gari ambayo ina hitilafu? No brother, mazingira kwa mke wangu kidogo tumepishana bwana. Imekuwaje mpaka mpishane? Unajua bi mkubwa wako bwana alinisisitizia sana niweze kumwambia mke wangu kama mimi na mtoto wa nje ya ndoa. Sasa ndugu yangu, si nikauchukua ule ushauri bwana wa mama, nikaenda kumueleza ukweli mke wangu juu ya mtoto huyo bwana. Ndugu yangu, toka jana nimenuniwa mwenzako. Yaani akiwa na watu hivi anaongea kwa furaha sana, huwezi kujua. Ila tukiwa tuko wawili tu mimi na yeye ni shida. Brother, mimi ninavyokuambia jana huwezi kuamini, nimelala kwenye kochi ndugu yako. We Shabani, uko serious? Kaka, mimi nimelala kwenye kochi. Yaani mke wangu hataki hata nipande kitandani. Hebu nenda kamuite kwanza. Asituletee za kuleta bwana. Kwa hiyo nikamuita, unazungumza naye? Yeah, nataka nizungumze naye. Kwa sababu watu tuna mambo mengi ya msingi ya kufanya. Au unahisi ya kwamba akikuchanganya wewe akili yako sasa hivi mambo yatakwenda unadhani?
Alafu ujue Shabani, wewe mimi ndo master plan wangu ambaye nakutegemea kwenye kila mchongo wangu. Umeona? Ndugu yangu fanya hivyo. Hivi sasa wewe huyo tu mtoto mmoja nje ya ndoa. Je, angejua ungekuwa na watoto kama mimi nje ya ndoa ingekuwaje? Mimi na watoto wengine mpaka na wasahau ndugu yangu. Si ndo angezimia kabisa. Hapo Shabani akaondoka, na baada ya kama dakika 5 nikamwona Jacqueline ambaye ni mke wangu anakuja na mke wa Shabani wakiwa wameongozana. Wakafika kwenye hiki kibanda. Jacqueline akanitengea pale kahawa. Mimi nikauliza, vipi mama anaendeleaje? Yupo tu na wajukuu zake huko chumbani. Nikasema okay sawa. Sasa shemeji huyu ambaye ndo mke wa Shabani akaniambia, shemeji, una mazungumzo na mimi? Nikamwambia ndio. Hapo Jacqueline akaondoka eneo hili na akatuacha mimi na shemeji. Nikamwambia hivi kuna nini kinaendelea? Ah, shemeji sijakuelewa. Nikamwambia rafiki yangu Shabani ameniambia kwamba wewe umemnunia. Kwa nini umemnunia? Ah, shemeji, kwani alichonifanyia ndugu yako sio kitu kizuri kwa kweli. Hawezi kukaa miaka yote hiyo kumbe ana mtoto nje ya ndoa alafu aniambii chochote, na jana eti ndo ananiambia. Shemeji, kama kweli ni wewe unaweza kulibariki hilo jambo? Kwa nini siweze kulibariki? Shemeji, usimtetee tu kwa sababu yule ni rafiki yako. Shemeji, rafiki yako mimi ananumiza sana. Kuletewa mimi mtoto wa nje ya ndoa kweli kwenye familia? Shemeji, nikuulize kitu. Niulize. Dini yetu ya Kiislamu inaturuhusu wanaume sisi kufanya nini? Kuoa wanawake wanne, ila sio kuzaa nje ya ndoa shemeji. Alichokifanya Shabani huyu rafiki yako, yeye amezaa nje ya ndoa. Hiko ndicho ambacho mimi kinaniumiza zaidi shemeji. Ila mtoto ndo ameshazaliwa. Mtoto tayari ni damu yetu, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Shem bwana, mimi kusema ukweli bwana, mimi nimeumia. Nimepitia kipindi kigumu sana na Shabani kabla hii neema ya maisha kuweza kutujia. Sasa shemeji, kama mimi nikiwa mrahisi tu kwenye hili, kesho na kesho kutwa, maana ni kwamba rafiki yako Shabani ataniletea watoto wengine, jambo ambalo mimi kusema ukweli mimi sitolipenda wala hata siwezi kuridhika nalo shemeji. Kwa hiyo unampenda Shabani? Ndio nampenda. Basi usichukie juu ya hili jambo. Mpende yeye pamoja na mwanae huyo na umchukulie kama mwanao wa tumbo moja. Uchungu ulioupitia wewe ndio uchungu anaopitia huyo mama aliyezalishwa na ndugu yangu. Sitopenda kuona ndoa yenu inavurugika wala eti mnaachana kutokana tu na mtoto wa nje wa ndoa. Inaonyesha dhahiri shahiri kwamba wewe una roho mbaya. Ndio maana unamkataa hata mtoto wa nje, si ndio? Wewe kama unamkataa, si tutamlea huyo mtoto. Tutamlea nyumbani hapa hapa na tutaishi naye hapa hapa nyumbani. Na sitopenda kuona unamchukia wala kumnyanyasa. Nadhani tumeelewana shemeji. Hapo shemeji taratibu akashusha pumzi huku akinitazama usoni mwangu kwa macho ya masikitiko kiasi kwamba hata kukubali pia, yani ilibidi tu yani akubali maamuzi yangu. Yani unajua ile kishingo upande. Ilibidi tu akubali kutokana na heshima aliyokuwa ameweka kwangu. Ila ukweli ni kwamba yani alikuwa hajamkubali kabisa huyu mtoto wa Shabani aliyezaa nje ya ndoa. Ah, sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Shemeji alinijibu, lakini ilikuwa ni kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa unyonge. Ila shemeji, nikuulize swali. Niulize. Kama we mke wako akakuzalia mtoto ambaye sio wa kwako na umefunga naye ndoa ya dini kabisa, utamfanyaje? Swali la shemeji unajua linifanya kwanza nishushe pumzi taratibu huku nikimtazama usoni mwake. Shemeji akaniambia, naomba unijibu. Tena unijibu kama mwanaume unayempenda mke wako. Utamfanya nini mkeo? Nitamsamehe. Shemeji, we muongo. Lazima umzabe makofi na hata utamfukuza pia. Inategemeana lakini na hasira ya muda huo. Sasa kwa nini sisi wanawake mnatuonea? Kwani dini inasema wewe unatakiwa uolewe na wanaume wanne? Lazima ujue kwamba kuna utofauti kati ya nyinyi na sisi. Sisi tumeumbwa kuwa wanaume. Tumenyimwa tu uvumilivu. Ila nyinyi mmepewa uvumilivu. Kama hii ndo mara yake ya kwanza, hebu msamehe basi. Ah. Haya bwana shemeji, mi moyo wangu upo mweupe kabisa, hauna shida. Ila tu kikubwa nahitaji huyo mwanamke ambaye amezaa naye nimjue na aniheshimu, kwa maana kwamba masuala ya kuletewa mimi mtoto Mtoto hapa amejazwa chuki na madharau, inaweza kapelekea nikamchapa, mwisho wa siku nikaonekana kama mimi mama wa kambo na roho mbaya. Kumbe ni roho tu alopandikizwa na mama yake huko alikotoka. Okay, sawa, hilo tutalishughulikia. Na pia usiku saa 2 hivi tutaelekea mkoani Morogoro. Kuna swala tunaenda kulifuatilia. Unaenda na nani? Nakwenda na Shabani. Lakini pia nakwenda na mke mwenzako. Sawa shemeji, ila ongea bwana na rafiki yako bwana. Maradhi mengi siku hizi shemeji. Ukiona hadi mtu anaweka mimba kwa mwanamke, ujue hajatumia kinga wala nini. Tafadhali bwana, mimi sitaki kufa mapema. Mwanangu bado mdogo shemeji. Okay, poa shemeji, nimekuelewa wala usijali. Hapo shemeji akanyanyuka na kisha kaondoka hili eneo. Na baada ya muda kidogo Shabani akanifuata na mimi nikamueleza alichokuwa amekizungumza mke wake. Shabani alinishukuru akaniambia, kaka, shukrani sana. Naona hata sasa nimesemeshwa kidogo, nimezungumzi. Yaani kaniongelesha. Wazoe wanawake ni watu wa kukasirika kwa muda na hasira zao zikiisha wanarudi kuwa wa kawaida. Kaka, unajua sijawahi kugombana na mke wangu mpaka kanichukia kiasi hiki. Unajua alikuwa anakuamini sana. Sasa ulivyomletea mawenge, basi moyo wake ni kama vile umepatwa na ganzi. Sasa hapo na kujenga uaminifu kwa mwanamke sasa si ndio inataka moyo ndugu yangu. Kama anakupenda hawezi kuacha kukuamini, kwa maana kwamba dini inaruhusu tuoe wanawake wanne. Sasa wanababaika na nini sasa? Umeona kaka eh? Hapo message ikaingia kwenye simu yangu. Nikaona message imeandikwa kwamba mama anakuhitaji. Niliposoma ule ujumbe nikairudisha simu mfukoni kwa sababu hii message ilikuwa inatoka kwa mke wangu ambaye ni Jacqueline. Oya Shabani, ngoja kwanza nikamcheki mama mara moja. Hapo niliingia chumbani, nilimkuta mama akiwa amekaa pale na Jacqueline. Mwanangu, nasikia mnakwenda Morogoro. Ndiyo mama. Usiku huu? Ndiyo mama. Mnakwenda kufanya nini? Kuna issue tunakwenda kuiangalia. Mwili wa Doni uko wapi? Kwa nini unaulizia? Nina haki ya kuweza kujua. Ngoja tukirudi nitakwambia mwili wake uko wapi. Sawa, lakini tu huko mnako kwenda Morogoro, tafadhali mwanangu, muwe makini. Baada ya chakula cha usiku, tukawaaga wanafamilia na safari ikaanza, huku rafiki yangu Shabani yeye ndo akawa ndo dereva. Hani, naam. Sijapenda ulivyokuwa unamjibu mama vile. Najua unajua fika sio kosa lake kama alivyokusimulia. Na kuomba sana usimchukie mama. Mimi mama sijamchukia. Ila naona maisha yangu sijui yamekuwaje. Najiona nimekuwa ni mtu wa tofauti sana. Nahisi hii damu ya Don haitoweza kufutika mikononi mwangu kiurahisi. Hii kitu inanitesa sana. Hii kitu inaniumiza sana ya mimi kumua baba yangu. Usijali mume wangu. Muombe Mungu akuongoze kwenye hili. Kwa hiyo ni muombe Mungu kwenye dhambi ya kuua, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Lakini pia unatakiwa kujua kwamba kwa Mungu hakuna dhambi isiyosameheka. Msikilizaji, kila sehemu tunayopita nilikuwa ninamtajia jina Jacqueline kwa maana kwamba yeye ni mgeni Tanzania. Tukafika mkoani Morogoro majira ya saa 4 za usiku. Tukaelekea moja kwa moja kwenye eneo ambalo Don alikuwa amelijenga. Oya kaka, mbona huku kuna ukimya sana? Shabani alizungumza huku akizima taa za hili gari. Inaonyesha hakuna anayeishi huko. Kaka, chukua bastola, kwa maana kwamba lolote linaweza likatokea. Hapo nikaichukua bastola aliyokuwa amenipatia Shabani, nikaichomeka kiunoni mwangu chap. Nikashuka ndani ya gari, nikaanza kutembea mpaka getini. Nilijaribu kusukuma geti dogo, nikakuta pale liko limefungwa. Nikatazama hii fence iliyokuwa imezungushiwa nyaya za umeme, huku taa za nje za ukuta huu zilikuwa zikiwaka. Nikasema hapa inabidi niruke hii fence. Nilizungumza kimoyomoyo huku nikitazama urefu wa huu ukuta ambao ni mrefu, ila mimi nina uwezo wa kuuruka bila hata kuugusa nyaya zake.
Nikarudi nyuma hatua kama 10 na kisha kwa kasi nikakimbia nikaruka ukuta, nikajizungusha hewani kama ninja kwa mara kadhaa na kisha nikatua chini vizuri tu nikiwa nimeingia ndani ya huu uzio. Nikatazama hili eneo jinsi lilivyokuwa limetawaliwa na ukimya. Nikapiga hatua mpaka kwenye geti dogo na kisha nikafungua. Nikawaruhusu Jacqueline pamoja na Shabani waingie ndani. Wakaingia. Wewe kaka, hivyo wewe mtu ama we nyani? We kaka umeruka ukuta sio poa ndugu yangu. Vitu vya kawaida, na ukishapitia mafunzo ya uninja kila kitu kwako kitakuwa ni rahisi. Aisa, unajua mimi na shemeji tulikuwa tunashangaa jinsi ulivyokuwa unajivuta, yani tukahisi kabisa wewe utagusa ukuta, ila mwanangu umedumbukia mzima mzima mwanangu. Wewe kaka wewe noma. Sasa pata picha kipindi kile tunaiba. Ningekuwa na uwezo kama huu. Sijui hata ninge, yes, sijui tu. Hey. Nyamazeni. Nyamazeni. Hapo nilizungumza hivyo na sote tukakaa kimya. Nikachoma bastola yangu mfukoni, na hii ni mara baada ya kuona kama kuna mtu hivi alikuwa anakuja akitokea nyuma ya hii nyumba. Nikaikoki pale kakakaka. Mtu huyu alikuwa anapiga hatua, alikuwa anapiga miluzi. Ni dhahiri shairi alikuwa hajahisi uwepo wetu hapa. Tukaenda tukajibanza kwenye moja ya kona. Mtu huyu akatupita shwa. Alivyotupita tu, nyuma yake mimi nikamwekea bastola, nikamwambia hey, mikono juu. Alikuwa ni mzee. Nilimwamrisha huyu mzee. Mzee alishtuka sana. Fimbo alikuwa ameishika akaitupa pembeni. Nikamwambia geuka, mikono yako ikiwa iko juu. Geuka. Ukileta ujinga tu fyoko fyoko na kutandika risasi ya kichwa na unakufa hapa hapa. Geuka. Mzee huyu sasa ndo akawa anageuka ile taratibu taratibu anageuka. Sasa yule mzee aliponiona akasema, ah, Rashidi. Mzee huyu aliniita jina langu. Mimi mwenyewe mpaka nikashtuka kidogo, ila sikutaka kumuonyeshea kwamba nimeshtuka. Nikamwambia umelijuaje jina langu? Wewe si mtoto wa Sadoni wewe? Nikasema unasemaje? Ndio, wewe ni mtoto wa Sadon. Alinipa maelekezo ya kwamba nilinde hii nyumba hadi siku utakapoweza kuja. Hapo kwanza nikashusha bastola yangu chini, nikairudisha kiunoni mwangu pap. Mimi naitwa Mzee Digidigi. Ni miongoni mwa wafanyakazi wa zamani sana wa Sadon. Karibuni sana. Mzee huyo alizungumza huku akielekea katika moja ya nyumba ya pembeni. Akatukaribisha pale katika hii nyumba ambayo inaonekana kama ndo anapoishi yeye. Nikamwambia mzee, umejuaje kwamba mimi ni mtoto wa Don? Don aliniambia kwamba ana kijana wake hapa Tanzania na akanionyesha picha zako kadhaa. Huyu ndo mke wako Jacqueline? Nikasema ndio. Karibu sana mkwe. Nashukuru. Niwaandalie nini? Nikamwambia mzee, si tuko vizuri. Ehe, tuambie mahusiano yako na Don yako vipi? Kijana, unajua kipindi nikiwa kijana kama wewe, mimi nilikuwa ni mlinzi wake katika migodi yake iliyopo Mererani, na alinisaidia sana kwenye maisha yangu mengi sana, na pia nilimsaidia sana kwenye ishu ya kumtafuta mama yako toka alipotoroka kule Mererani. Ila kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kumpata mama yako, hivyo Don aliondoka Tanzania. Mimi niliendelea kuwa mwaminifu kwa kuilinda migodi yake mpaka alipoamua kuiuza. Hivyo hata alivyojenga haya mabangaro haya, mimi ndo niliyasimamia mpaka ujenzi ukaisha. Kwa hiyo alikwambia lini ya kwamba mimi na yeye ni mtu na mwanae? Siku nyingi sana. Alinieleza kwamba Mungu alimfanyia muujiza kwa mke wake kumletea kijana wake kutokea nchini Tanzania, na ulikuwa ni mpiganaji wake wa ulingoni, au sio kweli? Nikasema ni kweli. Aliniambia hahitaji kujitambulisha kwa mama yako wala kwako, kwa maana kwamba maisha yalishabadilika na alihitaji kukufanya wewe uwe jasiri, uwe mpambanaji, na ndio maana alikutengenezea mazingira ya kumwona yeye ni adui, ila hakuwa adui kwako. Hebu njoni huku niwaonesheni jambo, njoni, njoni. Hapo tukatoka katika nyumba hii tukaingia katika jumba kubwa. Mzee huyu aliwasha taa za ndani. Tukaingia kwenye moja ya chumba kikubwa kilichokuwa kimehifadhiwa picha nyingi zilizokuwa zimebandikwa ukutani. Umeona hizi?
Hizi zote ni picha alizokuwa ananitumia kipindi wewe ukiwa uko ulingoni. Mimi nilikuwa ninazisafisha na kuzibandika ukutani. Pale pale msikilizaji, nilijikuta nikiishiwa pozi kwa sababu picha hizi ni nyingi sana na ni picha karibia yani historia ya maisha yangu niliyokuwa nipo nchini Marekani, Ufaransa na katika gereza la kule Kongo. Kuna watu aliwaweka maalum kwa ajili ya kukufuatilia na hizi ndo picha za harusi zenu na mke wako. Kwa nini alikuwa anafanya hayo yote kwa siri? Ni kwa sababu alikuwa anakupenda sana kijana wake. Ila yupo nchini Tanzania kwa sasa. Siku mbili tatu hizi sijawasiliana naye na simpati hewani, hivyo na imani tunaweza tukaonana naye siku yoyote. Uzuri mkionana safari hii itakuwa ni mtu na baba na sio mtu na adui yake. Maneno ya huyu mzee Digidigi yaliumiza sana moyo wangu kiasi kwamba nilijikuta ninashusha kwanza pumzi nzito, kwa sababu huyu anayemzungumzia hapa tayari mimi nimeshamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kuna chumba kipo gorofa ya pili, na aliniambia chumba hichi ambacho wewe peke yako ndo unapaswa kuweza kuingia. Sasa sijajua kama unaweza kujua kodi za chumbani hapo, kwa sababu ili kuingia ndani ya hiko chumba ni lazima uingize kodi namba, yani kuna password. Hebu twende tukapaone. Hapo tukapandisha hadi katika hilo gorofa la pili. Nikasimama katika mlango wa hiki chumba, nikaingiza namba ambazo Don alikuwa amenitajia, na taratibu mlango huu wa chumba ukafunguka. Tuliingia ndani hapa. Chumba hiki kilikuwa kina TV kubwa na makabati yenye mafaili kadhaa, huku kukiwa kuna meza kubwa ambayo kwa nyuma ilikuwa ina kiti cha ofisi. Nilikaa kwenye hiki kiti nikafungua pale moja ya drawer. Kwa hiyo hiki chumba alikuwa anakitumia kwa shughuli gani hasa? Alikuwa anakitumia kama ofisi. Ofisi? Ndio, na alinieleza kwamba wewe peke yako ndo unapaswa kuweza kuingia ndani ya ofisi. Okay, sawa sawa. Ngoja basi mimi nitoke. Mzee huyu alitoka ndani hapa. Nilimpa ishara rafiki yangu Shabani ya kumwangalia huyu mzee huko nje kwa umakini mno, kwa sababu bado nilikuwa simuamini. Ila kwa nini Don alikuwa ni msiri sana? Jacqueline aliniuliza, nikasema hata sijui. Ngoja tuangalie kilichopo ndani ya hii laptop. Kweli nikaiwasha hii laptop, ikanihitaji namba za siri. Nikaingiza namba za hizi za siri za kufungua hii ofisi. Nikaona pale mafaili mawili. Nikaanza pale kufungua faili la kwanza, nikaona video. Nikafungua video hii na sote tukaanza kuitazama. Tulimwona Don akiwa amekaa eneo hili kwenye hiki kiti nilichokuwa nimekikalia mimi kwa muda huu. Tukamsikia pale Don anaanza kuzungumza kwenye ile video akisema ya kwamba nilikuwa na ndoto ya kuwa tajiri. Hivyo nilifanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba nakuwa tajiri. Nina kijana mmoja anayeitwa Rashidi. Ni damu yangu, japo yeye mwenyewe anajua mimi ni adui yake. Ila nampenda sana na nahitaji awe kama mimi. Ninahitaji hakikisha ya kwamba anarithi mali zangu zote na kuziweka kwenye uangalizi mzuri. Faili namba litakupatia maelezo ya nani ukutane naye na listi ya mali zangu zote. Kwa hiyo hili faili linabeba kila kitu. Kwa hiyo nina imani ukiona faili la video hii, mimi nitakuwa tayari nimeshakufa. Hapo video hiyo ndio ikaishia hapo. Na hapa sote mimi na Jacqueline tukajikuta tunatazamana, yani mimi na Jacqueline. Jacqueline akaniambia hebu fungua hilo faili alilokuambia. Jacqueline alizungumza na mimi nikafungua ile faili la pili. Tukaanza kuona nyaraka zinazoonyesha kwamba mimi ndo mrithi wa mali zote za Don, viwanda, makampuni makubwa na watu ambao ninapaswa kuweza kuonana nao. Katika mali hizi pia zipo kampuni zake za siri zinazosambaza madawa ya kulevya. Nikamwambia Jacqueline, unajua hizi mali zake zina damu za watu wengi sana. Hivyo mimi siwezi kurithi mke wangu. Kwa nini? Hizi zote ni damu za watu mke wangu. Mume wangu, kila mtu anahitaji utajiri kwenye hii dunia. Kila mtu anafanya lile linalowezekana kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri. Huwezi kuachana na hizi mali. Una watoto, unapaswa kuweza kurithi hizi mali. Pesa alionipatia Don inatosha.
Mume wangu, hii pesa ni ya kwako. Kikubwa ni kuitakatisha na isiwe pesa haramu, na iwe pesa ni ya halali. Naitakatisha vipi sasa Jacqueline? Mimi nitakwambia nini cha kufanya, lakini hii pesa usiiache mume wangu. Hapo tulianza kukusanya mafaili yote yaliyopo ndani hapa na tukayaingiza kwenye begi tulilokuwa tumemwomba mzee Digidigi. Tukazunguka nyumba nzima nikawa naikagua, na baada ya kujiridhisha kwa kuikagua nyumba hii, mzee Digidigi akanipatia funguo hii nyumba. Mimi nilimwomba tu aendelee kuishi yeye kwenye hii nyumba. Majira ya saa 9 za usiku sisi tukaondoka zetu hapa. Jacqueline akaniambia mume wangu, nikamwambia naam. Kwa hiyo mwili wa baba tunauzika lini? Hapo kwanza nilishusha pumzi huku nikiwa ninapunguza mwendo wa hili gari kwa sababu mimi ndo dereva, huku Shabani alikuwa amekaa siti ya nyuma na alikuwa amelala, na hii ni kutokana na uchovu uliokuwa umemshika. Nadhani kesho nikitoka msibani nitakwambia lini tuweze tumzike. Tunamzika kwa dini gani? Nadhani dini ya Kikristo kwa sababu si ndio dini yake. Nikuulize swali. Niulize tu mke wangu. Unaweza kubadili dini? Hapana. Ila baba ni Mkristo. Hata kama, ila dini ya Kiislamu ndio imenikuza mpaka nimekuwa mtu mzima. Mpaka nimekuwa ni mtu mwenye akili zake. Hivyo siwezi kubadili kisa tu eti baba alikuwa ni dini fulani. Na isitoshe sikuwahi kumuona huyu mzee akiingia kanisani wala kuzungumzia mambo ya kanisani. Au unaitaka hii dini ya Kiislamu ili wewe wanawake wengine? Tumefikaje huko? Hayo yanatokea wapi? Okay, basi mume wangu, nilihitaji tu kukuuliza hilo. Nisikilize, nahitaji hizi faili uzipitie moja baada ya nyingine, kwa maana kwamba mimi kuzisoma ni shida, na kama unavyojua kwamba sina ufahamu kubwa sana kwenye masuala ya kibiashara. Usijali mume wangu. Majira ya saa 11 za alfajiri tulifika nyumbani. Majira za 4 za asubuhi, mara baada ya kuamka, mimi nilijiandaa, mimi na Shamsa ambaye ni mwanangu, tukaelekea katika kanisa ambalo misa ya msiba ndio ilikuwa inaendelea. Mwanangu Shamsa akaniambia baba, nikamwambia naam. Watu ni wengi eh? Nikamwambia ndio mwanangu, watu ni wengi na walinzi pia ni wengi. Sasa mama tutamuonaje? Nikamwambia hata usijali, tutamuona tu, yupo kule mbele. Ghafla nikaona Karo ananiita, Rashidi. Karo aliniita huku akinifuata na kunikumbatia kwa nguvu. Nikamwambia Karo, vipi misa imeshaanza? Ah, hapana bado. Shamsa mambo? Safi, we nani? Oh, mimi naitwa Auntie Karo, ni mdogo wa rais aliyekufa. Ah, we ndo kakako alimuiba mamangu? Eh. Hapo kwanza nilishusha pumzi ndefu kwa sababu kauli ya Shamsa ilimfanya hata Karo kushangaa kidogo. Ila akafanya kama vile kupotezea kwa sababu Shamsa amekuwa ni binti mwenye akili kubwa mno kuliko aisee. Hapana Shamsa. Unaweza kunikutanisha na mama? Ndiyo, yupo kule mbele. Twendeni, kuna viti kule, kuna viti vyenu kule pia, twendeni jamani. Karo alipoyasema hayo, tukapita katikati ya hili kanisa mpaka tukafika kwenye viti vya wanafamilia. Mama Shamsa alishtuka sana mara baada ya kumuona Shamsa huku akiwa ameongozana na mimi. Shamsa alimtazama mama yake kwa sekunde kadhaa na kisha alikaa pembeni yake huku akiwa hajamsalimia wala kuonyesha furaha yoyote ya kukutana na mama yake. Ukimya ulitawala kati yetu. Ibada ya kumwombea marehemu Mheshimiwa Rais ilianza, huku mara kwa mara mimi nilikuwa namwangalia Shamsa. Nilikuwa namwangalia Shamsa huyu mtoto, ila alikuwa yuko busy na kusikiliza mahubiri ya mchungaji huyu ambaye sana sana alikuwa anasisitiza tuishi kwa amani na upendo. Wakati maombi yanaendelea, nilimshuhudia Mama Shamsa akijaribu kumshika Shamsa mkono, ila yule mtoto Shamsa aliutoa mkono wake kwa nguvu kwa mama yake. Muda wa kuuaga mwili wa marehemu aliyekuwa rais wa Tanzania uliwadia. Wakaanza pale wanafamilia, huku mimi na Karo tukiambatana kama mtu na mume wake. Nilishuhudia mwili wa rais ukiwa umelala kwenye jeneza hili. Baada ya kuutazama, tukarudi kwenye viti, huku viongozi wengine waliokuwa wamejitokeza kuuaga mwili huu sasa ikawa ndo zamu yao na wao kwenda kuuaga mwili wa Mheshimiwa Rais. Vilio vingi kwa kweli vilikuwa vimetawala ndani ya hili kanisa. Na baada ya zoezi hili kuweza kuisha, tuliondoka kanisani hapa na kuelekea makaburini ambapo kulikuwa kuna ibada ndogo tu kabla ya jeneza kuweza kuingizwa katika kaburi. Taratibu mizinga ya heshima Ikapigwa ikiwa ni taratibu za maziko ya viongozi wakubwa wa nchi kama huyu mzee. Pole, nilimwambia Mama Shamsa, na hii ni mara baada ya mazishi kumalizika. Mama Shamsa alinikata jicho moja kali mno na kisha akamtazama Shamsa aliyekuwa amesimama pembeni yangu huku nikiwa nimemshika mkono. Shamsa mwanangu, mi so mwanao, ulishanikataa na kunitoa kwenye maisha yako toka siku ulionikataa pale, hivyo hakuna haja wewe kuniita mi mwanao. Kauli ya Shamsa ilimshangaza sana mama yake. Kwa hiyo we mtoto, baba yako ndo amekufundisha kuyasema hayo maneno ya kipuuzi, si ndio? Wala hata sio babangu, wewe ndo umenifanya mimi niwe jasiri na mkakamavu. Natoka nipo hivi mdogo tu ninakuwa ni mtafutaji wa pesa ili baadaye nije kuwa na maisha mazuri, ili nisadaika na pesa za wanaume na nikamwacha mwanaume ambaye nampenda. Babangu hakuwa na pesa kipindi kile, ila hapakuwa na haja ya kumfanyia ulichomfanyia. Ushetani ulio ndani yako, tambua kabisa malipo yake ni hapa hapa duniani. Shamsa alizungumza kwa ujasiri kweli kweli, mpaka mimi mwenyewe nilimshangaa. Uzuri ni kwamba eneo tulikuwa tumesimama watu walikuwa hapo mbali kidogo, kwa sababu yeye Mama Shamsa ndiye aliyetufuata sisi. We mtoto wewe usinijibu hivyo. Unajua wewe nimekuweka tumboni mwangu miezi 9. Haijalishi, usingenizaa wewe, babangu angenipata kwa mwanamke mwingine mzuri tu mwenye akili na uwezo wa kufanya maamuzi mazuri kuliko wewe. Na ninakuchukia, nitaendelea kukuchukia mpaka naingia kaburini. Sikupendi na sitokaa nikakupenda tena kwenye maisha yangu. Huwa najiuliza ni kwa nini ukufa siku nyingi na umeendelea tu kung'ang'ania kuishi duniani. Dunia hii sio kwa watu kama nyinyi, dunia ni kwa watu salama na wenye amani, ila sio kama wewe. Shamsa alipomaliza kuzungumza hayo akatema mate pembeni na kisha akauachia mkono wangu na akaanza kukimbilia ilipokuwa gari yangu. Mama Shamsa akaniambia, hongera Rashidi, umefanikiwa kumkuza huyu binti na kumtia sumu mbaya sana moyoni mwake. Nikamsikiliza wewe, mimi sijamfundisha na wala sijamtia sumu, ila haya ni malipo ya zile mbinu zako chafu ulizokuwa unanifanyia kipindi chote, hivyo pambana na hali yako. Hey, sasa ngoja nikuambie jambo moja Rashidi. Usione nimekaa tu kimya ukahisi kwamba sijui nini ambacho umekifanya. Yule malaya wako uliyemtuma kuja kumuua mume wangu amezungumza kila kitu kwamba wewe ndo mhusika. Sasa nikwambie jambo moja tu Rashidi, nitadili na wewe na nitahakikisha unalipa kwa hili. Haki ya Mungu nitakuua Rashidi. Kabla hujaniua, namuhitaji mwanangu Ruben. Weka akili yako hiyo kichwani. Muda wote na siku yote nitakuja kumchukua mwanangu kutoka kwako. Sasa jichanganye kunidhuru mimi, au jichanganye kumdhuru mwanangu, au jichanganye kumdhuru mtu yoyote ndani ya familia yangu. Nitakuua kwa kukukatakata vipande bila huruma. Mshenzi mmoja wewe. Naam, mara baada ya kuzungumza maneno hayo, niliondoka hili eneo na kumwacha Mama Shamsa alikuwa ananisindikiza kwa macho tu. Nikafika lilipo gari langu, nikaingia, nilimkuta pale mwanangu Shamsa akiwa amekaa siti pembeni mwa dereva huku akilia kwa uchungu sana. Namchukia mama, namchukia mimi. Shamsa alilia kwa uchungu huku akiwa amejinamia katika siti. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa na kisha taratibu nikamsogeza pembeni yangu. Nikamwambia, usilie mwanangu, mimi nipo kwa ajili yako. Baba, nikuombe kitu. Niombe mwanangu. Unaweza kunifundisha jinsi ya kumuua mtu? He? Unajua kwanza nilishtuka sana, alafu nikamtazama Shamsa usoni mwake. Ndiyo baba, nifundishe namna ya kumuua mtu tafadhali, naomba usije ukanikatalia kama Mama Jacqueline alivyofanya. Kwa hiyo unataka kumuua nani? Nilimuuliza Shamsa kwa sauti ya upole huku nikimtazama usoni mwake, na ndipo taratibu Shamsa alinitazama huku midomo yake ikimtetemeka kwa hasira ambayo kwa namna moja ama nyingine hasira zake amerithi kutoka kwangu. Shamsa, be, hivi unajua kuua ni dhambi? Najua baba, ila kuna watu ni lazima wafe ili tuwe na amani. Hata kwenye Biblia kuna wafalme walikuwa wanaua watu ili watawale. Inakuwaje sasa hivi watu wengine wasife baba?
Shamsa alizungumza kwa ujasiri mpaka mimi mwenyewe nilishangaa. Nikamwambia umesoma wapi hiyo Biblia?
Nyumbani zipo na mama hatukatazi kusoma Biblia. Nimekuwa nikipenda kusoma kila siku usiku.
Sasa mwanangu, huku huku kwenye Biblia kuna maneno yanatupa usia tusiue.
Ndiyo baba, ila tunapasa tusiwaue wasio na hatia, ila hao wenye hatia ni lazima wafe.
Hapo nikawasha gari, lakini kabla ya kuondoka nikamwona Karo akija hapa nilipo. Nikashusha kioo cha hili gari taratibu kabisa, na Karo akaniambia, Rashidi, naomba tuongee. Ilibidi nishuke ndani ya gari na kisha tukasogea pembeni kidogo mimi na Karo.
Sasa mme wangu, inakuwaje kuhusu ule mwili?
Ninakuja kuutoa leo usiku.
Kwa leo usiku hapana.
Kwa nini?
Kuna wanandugu watalala nyumbani kwangu. Alafu nina wazo moja ujue.
Wazo gani?
Kwa nini ule mwili, kwa nini tusiuyayushe kwenye asidi ili kufuta ushahidi? Kwa maana kwamba kuuzika uchunguzi unaweza ukafanyika na ikajulikana kwamba ni wapi mwili wake upo.
Basi jaribu kuandaa hiyo asidi. Nitakuja kuuyayusha mimi mwenyewe.
Okay, sawa, nakupenda sana Rashid ujue.
Nakupenda pia Karo. Hapo Karo alinibusu shavuni mwangu na kisha nikarudi ndani ya gari.
Baba, yule mwanamke anakupenda eh?
Nani?
Auntie Karo.
Umejuaje mwanangu?
Mimi najua tu mtu akimpenda mtu huwa anakuaje.
Haya mwanangu, sawa.
Baba, unaweza kunipeleka sehemu nikala ice cream?
Unapenda ice cream eh?
Ndio.
Basi tuwapitie na wengine nyumbani, ili kama kwenda kula basi tukale wote.
Nataka tukale sisi wawili. Ni muda mwingi sana baba hatujakaa pamoja. Nahitaji tukae pamoja, mimi na wewe tuzungumze.
Unajua nilifikiria kwa sekunde kadhaa na kisha nikamkubalia Shamsa. Tuliondoka makaburini hapa na moja kwa moja nilimpeleka katika mgahawa mmoja hivi mkubwa ambao unauza kila aina ya chakula. Tukatafuta pale viti vilivyopo pembezoni mwa bustani nzuri iliyokuwa imetengenezwa kwenye huu mgahawa na kisha tukakaa, na baada ya muda tukaletewa pale ice cream tunazozihitaji. Tukaanza pale kula. Shamsa alianza pale mazungumzo.
Baba.
Naam.
Beirut ulikwenda kupokea mafunzo ya kijeshi eh?
Nani kasema?
Amesema Auntie Fatuma.
Auntie Fatuma gani? Hapo Shamsa alitoa simu yake mfukoni, akaminyaminya pale akanigeuzia picha. Nilishtuka kidogo kumwona Fatuma.
Usijali baba, sitomwambia mama kwamba una mdogo wetu mpya. Ya, najua amejifungua mtoto last week, ila sikukwambia kutokana na ulikuwa busy. Ngoja nikuoneshe.
Shamsa akaipekua tena simu yake na akanionyesha pale picha.
Baba, tumepata mtoto wa kike baba.
Shamsa huyu mwanangu alinionyesha picha za mtoto wa Fatma ambaye nilikuwa nimemwacha nchini Uingereza.
Napanga siku moja twende tukamuone.
Nani?
Si nani? Ndugu yetu. Hivi baba, unajua mimi najua siri zako nyingi kuliko mtu yoyote.
Uwe mtoto wewe?
Ndiyo baba, najua kuhusiana na Auntie Fifi wa Ghana na nazungumza naye.
Hapo kwanza nilijikuta nashusha pumzi nyingi sana kwa sababu mtoto naona kabisa kanizidi ujanja. Nikamwambia wewe hao wote umewajuaje?
Baba, mimi ni star. Huwa nikiweka picha za nyinyi wazazi wangu huku nakutana na maoni mengi sana kwenye picha, kwenye upande wa message, na watu wengi huwa wanakuja pia. Sasa kama huyu Fatma alikuja kwa lengo la kama shabiki, na tukaanza pale kuzungumza kwa video call na akanitumia picha zenu mlipokuwa mpo Beirut, hivyo nikajua nini kinachoendelea.
Aisee, kazi kweli kweli.
Hata Wagana naye pia alinifuata kwa njia hiyo hiyo kama shabiki wangu na akanionyesha mtoto wetu. Na ubaya sura zetu hazikimbii. Alafu baba, naomba jambo moja.
Jambo gani?
Unajua mziki wangu unajulikana kwa nchi kama Marekani, Ufaransa, Uingereza na baadhi ya nchi za Afrika zinazotumia lugha ya Kiingereza. Ila kwa hapa Tanzania bado hujafahamika sana, ikiwa mimi ni mzawa wa hapa. Hivyo inanipasa mimi kujulikana pia nyumbani. Hivyo nakuomba uwe meneja wangu na nitakuwa nakulipa kama ninavyomlipa mama.
Shamsa mwanangu, kwa hiyo unataka kutuajiri wazazi wako, si ndio?
Ndiyo baba, dunia imebadilika. Dunia kwa sasa ni kubwa na dunia sasa hivi ni biashara. Hivyo tukiwa tu kwenye biashara nitawachukulia kama wazazi wangu, na tukiwa tupo kwenye maisha ya familia mtakuwa kama ni wazazi wangu.
Hapo kwanza nilishusha pumzi nyingi mno huku nikimtazama Shamsa. Kwa hiyo Mama Jacqueline anakulea vizuri, si ndio?
Zaidi hata alivyokuwa ananilea mamangu mzazi. Mama Jacqueline ni mwanamke wa kipekee na ninakuahidi sitomvunjia heshima siku hata moja kwenye maisha yangu. Kwanza ananipenda sana, ananijali afu ananisikiliza kile ninachokihitaji na natimiziwa kwa wakati sahihi. Ila tu baba, nikwambie kitu kimoja.
Ndio, niambie.
Mimi ndo mwanao wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Nakuomba umpende Mama Jacqueline kwa moyo wako wote, usimdanganye. Anakupenda na anakuhitaji kwenye maisha yake. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kumlea mtoto ambaye sio wa kwake kwa tena kwa moyo mmoja kama anavyowalea watoto wake. Kama mamangu mzazi tu alinikana na kunionyesha roho mbaya. Baba, pata picha, angekuwa ndo mamangu wa kambo ingekuwaje?
Ingekuwa mtihani kweli, sema kweli.
Basi baba, nakuomba usije ukamwacha Mama Jacqueline ambaye amefanya kila kitu kwa ajili ya familia yetu.
Okay, sawa mwanangu, sitomwacha.
Ehe baba, afu nimekumbuka.
Umekumbuka nini tena?
Nilimsikia bibi akizungumza kwa siri na mtu anaitwa Tina na eti anamuulizia mjululu wake, mjukuu wake eti anaendeleaje. Huyo Tina naye ni nani?
Hapo kwanza nikajikuna kidogo kwenye paji la uso wangu huku nikimtazama Shamsa.
Eti baba, huyo Tina ni nani?
Ni mama yako mdogo.
Ina maana huyo pia ana mdogo wangu?
Ndio, ila bado hajazaliwa.
Nafurahi kusikia idadi wadogo zangu wanaongezeka, ila inabidi Mama Jacqueline naye awajue.
Issue sio kuwajua, issue ni naanzaje kumweleza na atachukuliaje hiyo idadi ya watoto.
Baba, hapo mtihani.
Ndio maana hata mimi mwenyewe najiuliza, je, akikasirika na kuamua kuweza kuniacha itakuwaje?
Ila baba, ujue Mama Jacqueline sidhani kama anaweza kukuacha, kwa maana anakupenda kwa maisha yake yote, na hicho ndo kitu huwa ananiambiaga mara kadhaa.
Ila maisha yanabadilika mwanangu.
Ndiyo baba, maisha yanabadilika, ila kama utamweleza ni kwamba tayari imeshatokea, hivyo huwezi badilisha ukweli, ila tu mheshimu kuanzia sasa. Alafu baba, yule Auntie Caro ni mjamzito?
Ndiyo.
Ile nayo pia ni mimba yako baba?
Ndiyo.
Ii baba.
Shamsa, hebu kwanza sikiliza, tuachane kwanza na hayo mambo, sawa? Kwa maana ni mambo ya wakubwa, wewe hayakuhusu.
Sawa baba, kama nimekukasirisha basi nakuomba unisamehe.
Wala hata hujanikasirisha.
Basi baba, nakuomba mambo mawili nilokuomba uweze kuyazingatia.
Lipi na lipi?
Swala la kuwa meneja wangu, alafu swala la kunipa mafunzo ya kumuua mtu.
Sitokufundisha kuua mtu, nitakufundisha kujilinda wewe mwenyewe. Na kama ikitokea umevamiwa na hauna msaada wa karibu, basi unaweza ukajilinda.
Kwa baba, utanifundisha kutumia bastola?
Ndio, nitakufundisha.
Baba asante, afu nakupenda.
Shamsa alinikumbatia kwa furaha. Tulimaliza pale kula ice cream hizi na kisha tukanunua ice cream za kopo kwa ajili ya kupeleka kuwapelekea waliopo nyumbani. Unaweza kuendesha gari?
Ndio.
Hapo nikamkabidhi funguo ya gari Shamsa, na bila uoga wa aina yoyote akazunguka upande wa dereva akaingia ndani ya gari.
Baba, funga mkanda.
Hapo nilifunga mkanda taratibu na safari ya kuondoka eneo hili ilianza taratibu huku nikimwelekeza njia ya kupita.
Baba, twende kule tulipokuwa tunakaa.
Wapi, Kimara?
Ndio.
Okay, sawa. Safari ilizidi kusonga mbele, jambo ambalo namshukuru Mungu. Yaani huyu Shamsa japo ni mdogo ila amerithi urefu wangu.
Na ameukimbia kabisa ufupi wa kiasi kutoka kwa mama yake. Tukafika kwenye mtaa ambao tunaishi.
Baba, nyumba yetu mbona siioni?
Mamako aliiuza. Kiwanja iko hapa alikiuza, ikajengwa hiyo ghorofa unayoiona hapo.
Kwa nini? Ikiwa bibi mwenyewe anasema eneo lake hilo na analipenda na alipanga safari hii aje kutengeneza kitu cha ukumbusho kwenye mtaa wake aliyoanzisha maisha.
Akili za mamako ziliishia hapo, hivyo hatuna namna ya kuweza kufanya mwanangu.
Baba, hapana, inabidi tufanye jambo.
Jambo gani sasa mwanangu?
Ikiwezekana tuwaondoe hapa.
Haiwezekani mwanangu, tutagombana tuna watu.
Baba, ngoja nikuoneshe.
Shamsa alishuka kwenye gari, akaziweka vizuri nywele zake hizi ndefu, na kisha alianza kupiga hatua mpaka lilipo geti la nyumba hii ya ghorofa lililojengwa. Na kisha alianza pale kugonga geti hilo kwa fujo na kunipelekea mimi mpaka nikajikuta na duaa, kwa sababu sijui Shamsa alikuwa na mpango gani ambao ulikuwa unaendelea kichwani mwake. Yaani sijui alikuwa anataka kufanya nini kwenye hii nyumba ya watu. Kweli geti likafunguliwa, akatoka pale mlinzi. Kutokana na kwamba mimi nipo kwenye gari, sijui alikuwa anazungumza kitu gani. Nilimwona mlinzi akijaribu kumzuia Shamsa kuingia ndani hapo, na ndipo na mimi sasa nikashuka ndani ya gari, ila kabla sijawafikia nikamshuhudia Shamsa akimpiga teke la sehemu za siri yule mlinzi. Mlinzi akaenda chini, ikawa ni rahisi kwa Shamsa kuweza kuingia ndani ya ile nyumba. Nikasema huyu dogo bangi sana ise. Nilizungumza huku nikimfuata kwa nyuma. Yule mlinzi akawa analalamika, we mtoto, we mtoto, we mtoto. Mlinzi akawa anajaribu kunyanyuka, nikamwambia tulia ndugu yangu, tulia. Nilizungumza huku nikimrudisha chini mlinzi aliyekuwa anaendelea kusikilizia maumivu ya sehemu zake za siri. Oh, hasa nyinyi akina nani ese? Mpaka mnapiga kelele, mnagonga gonga tu geti yangu hapa. Hii mambo gani mnafanya? Nikamwambia tulia, wewe ni mlinzi tu hapa. Relax. Sasa wakati naongea na mlinzi analalamika kwamba tunagonga gonga ile geti. Kuna mama fulani hivi wa Kiarabu bwana. Akatoka ndani ile nyumba, akaanza kuzungumza kwa ukali. Nyie watu gani mmekosa heshima na ustaarabu? Mnashindwa kubisha hodi? Sasa yule mwanangu Shamsa akamwambia yule mama wa Kiarabu kwamba nahitaji kuonana na mume wako. Yule mama akaanza kuwaka pale, we nani? Mpaka unaniuliza wapi mume wangu? We na kama nani? Shamsa akaendelea kukomaa, mama anahitaji kuonana na mume wako. Yule mama wa Kiarabu akasema, we Juma, we mlinzi, we mpumbavu sana. We ni boy mpaka getini watu wanaingia ingia tu ndani bila. Sasa yule mama alikuwa anaendelea kufoka kwa hasira hadi waliopo ndani sasa ile jumba wakaanza kutoka pale nje. Kuna binti mmoja hivi ambaye ni mrefu na ni mrembo kweli kweli, akatoka pale akasema, mama kuna nini? Si hili toto, sijui ni toto la nani limeingia humu ndani. Hebu we toka, we toto toka hapa. Hebu nitoleni mimi mtoto. We kaka, samahani, unahitaji nini? Nikasema nahitaji kumwona mmiliki wa hii nyumba, kwa maana ya kwamba ile eneo mlipojenga hii nyumba ni eneo langu. Sasa nashangaa na kuja leo nakuta kuna hili gorofa namna hii. Hebu karibuni ndani. Wewe unakaribishaje watu ndani? Tena hawa ni wezi tu, unataka kuleta majambazi humu ndani?
Mama, nyamaza basi.
Jambazi ana muonekano huu? Jambazi anaweza kuja na binti mdogo kama huyo? We kaka, naombeni mumsamee mamangu, anaongea sana, karibuni ndani. Tukasema okay, tunashukuru. Hapo tukaingia ndani, tukakaribishwa sebleni. Yule binti akasema ngoja basi nikawaitie baba. Huyu binti alipandisha gorofani na kisha mimi nikabaki tu namtazama kwa macho ya matamanio. Yaani kama mnaponijua, sisi wanaume waga turidhiki kija. Yaani haturidhiki jamani. Huyu binti alikuwa na nyama, soma sehara. Baada ya dakika kama 3 hivi binti huyu alishuka akiwa ameongozana na mzee mwenye kitambi hivi. Kwa haraka haraka tu nikatambue kwamba huyu ni baba yake, kwa sababu sio kwa kufanana huku, alikuwa amefanana sana. Alipofika pale nikamwambia mzee shikamoo. Marahaba. Basi tukasalimiana na huyu mzee, akakaa pale kwenye sofa kwa ajili ya kutusikiliza, huku mkewe akitutazama kwa macho ya kuibia ibia, macho yenye chuki kweli kweli. Tuwasaidie nini kijana? Mzee wangu bwana, kwa majina mimi naitwa Rashidi. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, na huyu binti hapa unayemwona anaitwa Shamsa, ni mwanangu wa kwanza.
Lengo lililonileta hapa ni kuhusiana na hiki kiwanja mlichoweza kuuziwa. Nina imani ya kwamba kuna nyumba ya kawaida mliuziwa hapa ilikuwepo kwenye hiki kiwanja. Ndio, ni kweli kabisa.
Na mliuziwa na huyu mwanamama?
Hapo nilizungumza huku nikimuonyesha huyu mzee picha ya mama Shamsa, nikawa namuonyesha. Ya ndio, alikuwa ni huyu mume wake ambaye leo hii amezikwa, ambaye ni rais.
Nikamwambia sawa mzee wangu. Sasa huyu mwanamke aliweza kunikimbia na akakimbilia kwa huyo baba huyo ambaye sasa ni marehemu, ambaye ni rais. Akaniachia huyu mtoto wangu huyu akiwa bado ni mdogo sana, pamoja na mama yangu. Lakini kabla ya kumpata huyo mwanamama, mimi nilikuwa naishi na mamangu mzazi ambaye yeye ndiye aliyejenga kwenye hiki kiwanja na akanirithisha mimi kutokana na kwamba mimi ndo nilikuwa mwanae wa pekee wa kiume.
Hebu ngoja kwanza, umesema unaitwa Bwana Rashidi?
Ndio.
Unajua hii sehemu sisi tulinunua kisheria. Na uzuri kila aina ya nyaraka za manunuzi tunayo. Hivyo ingekuwa labda tu ni jambo jema ama jambo zuri kama hili swala tungelizungumza ukiwa na nyaraka za umiliki wa halali wa hili eneo.
Mzee,
Hapo Shamsa aliita kwa sauti ya kujiamini mno. Yule baba akasema, ndio binti, nakusikiliza.
Unahisi mimi na babangu ni waongo? Jinsi mama alivyomfanyia baba pamoja na sisi, unahisi ni jambo la uongo? Tumepitia magumu mengi, hususan babangu. Ilibidi akili yangu itanuke na kuwa na uelewa mkubwa kabla muda wake. Mama alikuwa na nguvu na baba alikuwa ni maskini, hakuwa na nguvu yoyote kwa wakati huo, na ndio maana mambo yamekuwa kama yalivyokuwa. Ila hii sehemu ni mali ya babangu na bibi yangu na ndio sehemu yangu. Kwani hapa ndipo ilipo ardhi yangu, hapa mimi ndipo nilipozaliwa, na sitopenda eneo nililozaliwa liondoke kizembezembe. Kujiamini kwa Shamsa kulimshangaza kila mtu hapa ndani. Sema unahitaji bei gani tukurudishie utuachie eneo letu?
Hapana binti, sidhani kama mtakuwa mna pesa ya kununua hili eneo.
Mzee, acha kutudharau kwa sababu sisi eti labda ni ngozi nyeusi ukahisi kwamba tuna pesa kununua. Tena ile eneo ninalinunua kwa pesa yangu na sio pesa babangu. Nahitaji kurekebisha makosa aliyofanya mamangu kwa babangu. Huyu mzee akatazamana na mke wake na kisha wakanongonezana pale. Kwanza mzee, inakuwaje unajenga nyumba kubwa hivi kwenye mtaa wa Uswahilini kama huu? Huoni kama ni kumwaga mchele katika kuku wengi?
Unamaanisha nini binti?
Una watoto wazuri wa kike na hapa ni Uswahilini, kuna vijana choka mbaya, watawasurubu hawa, hata mkiwazuia vipi, Uswahilini ni Uswahilini tu. Hapo nikajikuta na tabasamu kwa maana Shamsa alikuwa na maneno mengi mno. Sasa huyu mzee akaniambia, kijana,
huyu binti ni kweli ni binti yako? Nikasema ndio mzee.
Mimi ni binti yake na mamangu ni yule mshenzi pale. Shamsa akamwonyesha baadhi ya vipindi vya marudio vya msiba wa rais kipindi tulipokuwa tupo kanisani, na kwa bahati mbaya tulikuwa tumekaa pamoja, na kwa jinsi Shamsa alivyokuwa amefanana mama yake, hapakuwa na aliyebisha ya kwamba yule sio mama yake.
Sasa tumezungumza na mke wangu, tumefikia mwafaka ya kwamba tuwezi kuuza hii nyumba. Hata kama tukiondoka ile eneo tutahakikisha kwamba tunalikodisha.
Basi mi bilioni 1 nitawapatia. Shamsa alizungumza na kunifanya mimi nimwangalie tu kwa mshangao.
Hapana kwa kweli.
Basi bilioni 3. Mzee huyu na mke wake walitazamana huku akitamani sana kutujibu kitu.
Binti, sisi hatuuzi hii nyumba.
Dola milioni 2. Hapo msikilizaji, Shamsa alikuwa ni kama mtu ambaye yupo kwenye mnada wa bidhaa fulani hivi.
Binti, kusema ule kweli sisi hatuuzi.
Dola milioni 300 ninawapa leo hii hii na nawaandikia cheki. Najua hii nyumba na kiwanja chake havifiki thamani hiyo ya pesa. Msikilizaji, Shamsa ili kujiridhisha kwamba anajiamini akakunja na nne kabisa, huku akiziweka vizuri nywele zake ndefu. Mimi nikamnong'oneza, we Shamsa, hiyo pesa we unayo? Nilimnong'oneza sikioni mwake, lakini akanionyesha ishara ya dole gumba akimaanisha kwamba baba tulia, pesa ninayo.
Hebu naomba kwanza nafasi nizungumze na familia yangu, kama hamtojali tusubirini hapo nje. Nikamwambia poa mzee wangu, hakuna shaka tutawasubiri. Mimi na binti yangu tukatoka nje, tukakaa eneo ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kupumzikia. Nikamwambia wewe Shamsa, wewe hiyo pesa umetamka pale madola mabilioni, hiyo pesa wewe unayo? Ndiyo baba, ngoja nikuoneshe. Kweli Shamsa alitoa simu yake mfukoni na kuanza pale kuminyaminya, kisha akanionyesha kiasi kilichopo kwenye akaunti yake ni dola milioni 24. Nikamwambia hizi pesa umezitolea wapi mwanangu? Baba, ni kutokana na mziki wangu na baadhi ya biashara za mama ambazo aliniwekezea hisa toka nilipokuwa mdogo. Aisee, kumbe wenzangu nyinyi ni matajiri eh? Sasa baba, una mama tajiri kama Jacqueline, unashindwaje kuwa tajiri? Na hii staili ya kumpandishia mtu pesa umejifunza wapi? Hiyo si amenifundisha mama. Yaani anakuambia kama unahitaji kitu chochote na muuzaji anajishaua shaua, basi wewe muongezee tu pesa. Yeye kupitia tu bei, yani wewe ongeza tu pesa, hawezi kuchomoa. Na ndio hawa wanajishaua shaua tu dola milioni 300 na sana shilingi ngapi ya Kitanzania? Kwa sasa hivi hapa nahisi kama itakuwa ni dola bilioni, eti dola tena kama bilioni sijui 6 hivi na hivi kitu kama hiko. Sasa baba, hiyo pesa kweli wanashindwa kwenda kufanya ujenzi mwingine? Sasa mwanangu, unanunua hii nyumba na hili eneo, una mpango wa kufanya kitu gani sasa? Baba, hii sehemu ina fursa. Fursa gani? Kwenye hii nchi kuna vipaji vingi sana vya vijana. Kama mkiniruhusu, basi tutavunja hili eneo, tutatengeneza gorofa ambalo litakuwa ni studio kubwa na za kisasa zinazohusiana na muziki. Tutatengeneza rekodi lebo, yani tutaweka lebo ambayo itakuwa inatoa kazi za wasanii na kuzipeleka international. Uzuri mimi nimetokea juu kwa juu huko, ila hawa huku chini chini huku wanapaswa kuweza kushikwa mkono na kunyanyuliwa. Hapo nilimtazama Shamsa kwa sekunde kadhaa. Kusema ule kweli, nimezaa mtoto mwenye akili nyingi mno. Enzi zangu umri kama wa Shamsa, nilikuwa sishikiki, yani sishikiki mtaani. Mtaani hapa nilikuwa sishikiki, yani nilikuwa ni mtoto mkorofi mtukutu. Ukinichokoza kidogo tu tunapigana. Iwe kwa mawe, iwe chupa, iwe magongo, kivyo vyote vile, ni lazima tu nihakikishe kwamba nashinda huo mtanange wangu. Nikamwambia okay, wazo zuri. Ni wazo zuri mwanangu, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa hayo mambo ya muziki. Baba, kila kitu ni kujifunza tu baba. Hivi baba, wewe una kipaji gani? Nikamwambia mimi ndio. Labda ninachokijua ni kupigana tu. Baba, kweli? Ndiyo mwanangu, kipaji changu mimi kikubwa ni kuweza kupigana. Hilo ndo ambalo mimi nalijua. Nilikuwa napenda sana kupigana kipindi hiko nilikuwa napenda sana. Ila kipaji hiko ndo kimemvutia mama. Naye pia si alikuwa mpiganaji wa ulingoni? Ndio. Hapo sasa wakati naongea na binti yangu, akaja binti wa huyu mzee. Akasema baba anawaita ndani. Basi tukaingia ndani tukakaa sehemu tulipokuwa tumekaa. Sasa bana, tumejadiliana na familia nzima na tumefikia maamuzi ya pamoja. Tumekubaliana kuuza hii nyumba kwa dola milioni 300, ila kwa ombi moja tu. Kutokana na kwamba ni jambo la kushtukiza, tungeomba tuweze kukaa mwezi mmoja na baada ya nyumba kununuliwa hii, ili basi sisi iwe rahisi kuweza kujipanga kwa ajili ya kuhamia makazi mapya. Okay, sawa, hilo halina tatizo, ila kabla ya kufanya manunuzi inabidi tuzungumze na mwanasheria wetu ili aweze kuja hapa na mambo mengine yote yafanyike kisheria. Hilo halina shida ndugu yangu, ni sawa tu. Basi nikaangalia pale saa yangu ya mkononi. Saa 2 usiku tungeomba kurudi hapa kwa ajili ya kufanya biashara na nyinyi. Sawa bwana Rashidi, tunaweza kupeana namba ili tuwasiliane. Nikasema sawa, hakuna shaka. Kweli tukapeana namba na huyu mzee na kisha tukatoka ndani hapa. Shamsa akaniambia baba, una 10,000 hapo? Nikamwambia ndio, naomba. Basi kweli nikampa shilingi 10,000, tukafika getini akamkabidhi yule mlinzi. Akaambia wewe mlinzi, usipende kutumia nguvu kwa mabinti. Shamsa alizungumza na kisha akaanza kutangulia kuelekea lilipo gari. Tuliingia ndani ya gari, huku wakati huu mimi sasa ndo nikawa dereva wa hili gari. Baba, mwezi mzima ni mwingi sana kwa wao kuishi mule ndani. Mwanangu sijali, kikubwa tu anatakiwa aweze kuondoka. Sawa baba. Hiyo pesa mimi nitaitoa.
Pesa ya nyumba?
Ndio.
Kwa nini baba?
Mimi ni baba yenu. Mnapaswa kuweza kuishi maisha mazuri na wajali, hata kama mtakuwa mna pesa kunipita mimi, ila nitahakikisha kwamba ninawajali kwenye kipindi changu chote cha maisha yangu.
Asante baba. Hakika wewe ndiye baba bora kwenye maisha yangu. Siku zote huwa ninasikia kwamba baba ndio wanaokimbia majukumu, ila kwa upande wangu imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu mamangu ndiye aliyekimbia majukumu kisa mwanaume.
Ndio hivyo mwanangu, ila usijali, tuko pamoja kwenye kila hatua. Naam, tulifika nyumbani tukagawa zawadi za ice cream tulizokuwa tumezinunua. Nikawakalisha pale kikao mama, Jacqueline pamoja na Shabani. Tukawaeleza adhima ya kununua nyumba hiyo ambayo ipo kwenye kiwanja cha mama. Shabani akasema, ila dola milioni 300, dola milioni 3 ni nyingi sana kizo kaka. Shabani alizungumza kwa akitutazama, nikasema ni kweli, ni kweli unalosema nalifahamu, ila pale ndipo chimbuko langu lilipotokea. Nikishindwa kuitetea ardhi iliyonunuliwa kwa jasho la mamangu, nitakuwa nimekosea sana.
Lakini mwanangu, kwa nini tusifate sheria? Kwa maana hizo hati za nyumba na kiwanja mimi ninazo.
Sasa mama, we hati ya kiwanja si ile iliyopimwa na kijiji kipindi hicho. Ila sasa hivi mambo yamebadilika mama, na isitoshe mahakamani mambo yanaweza kawa ni ya kuzungushana tu. Oya kaka, sawa, hamna shida. Kama mahakamani kutakuwa kuna kupoteza muda, ila dola milioni 3 kaka ni nyingi kwa maisha ya Tanzania. Jamani, mimi naweza nikachangia? Aliuliza mke wangu Jacqueline. Nikasema ndio mke wangu. Kwa nini usichangie? Nachotaka kuchangia ni kwamba ardhi ni kitu kikubwa na cha umuhimu kwa maisha ya yeyote yule yani kwa maisha ya binadamu yeyote. Hata uwe tajiri namna gani, hautuweza kujenga nyumba angani. Kwa umri wangu huu nilofikia hadi sasa hivi sijapata kuona kitu kama hiko. Lakini kikubwa ambacho ninapenda kuwaomba, tuikomboe hiyo ardhi, na baada ya hapo pesa hiyo tutairudisha taratibu taratibu. Sema nini shemeji, nyinyi mna pesa nyinyi kwa kweli. Yaani ingekuwa ndo mimi tungeinunua hiyo nyumba kwa milioni 100 tu. Washenzi wale Waarabu, Wahindi wa Kariakoo. Kaka, kwanza niwaibie siri. Siri gani? Yule mzee anafanya biashara za magendo nyingi sana, alafu pili hana kibali cha kuishi hapa Tanzania. Tukidili naye yule kwa mlango wa nyuma, huyu mzee anakimbia nchi, mimi nakwambia. Kwa hiyo Shabani, unataka tutumie udhaifu wake kuweza kumpokonya mali yake, si ndio? Ndio kaka. Nyie kutoa dola milioni 3 nyie. Oa, nyie mnachukuliaje? Ila jamani, kumbukeni kwamba jasho la mtu haliliwi. Japo simfahamu huyo mtu, ila jasho la mtu haliliwi kiurahisi kama hivyo. Hata kama aliuziwa na adui, ila ya hapaswi kuweza, yani hatupaswi kuweza kumdhulumu. Kama mtoto hiyo pesa mimi nitaitoa mume wangu. Hapana, nimeshakubaliana na mwanangu Shamsa juu ya kuitoa hiyo pesa. Okay, sawa mume wangu. Kwa hiyo jamani, tumekubaliana kuitoa hiyo pesa, si ndio? Ah, poa kaka, hamna noma, itoe tu. Baby, nakuomba tuzungumze. Hapo tukatoka sebuleni hapa, mimi na mke wangu Jacqueline tuliingia chumbani kwetu, nikakuta mafaili mengi tulikuwa tumeyatoa nyumbani kwa Don yakiwa yamesambaa pale kitandani. Nikamuuliza vipi tena? Ote ni nini? Mke wangu alizungumza huku akiwa amejawa na furaha kubwa mno. Nikamwambia nini mke wangu, mbona sikuelewi? Nimepitia faili moja baada ya jingine. Ote, nimeona nini? Ehe, niambie mke wangu. Baba yako amekuachia urithi wa kampuni kubwa, ziko kama 120 ambazo zipo dunia nzima, na katika kila kampuni ameandika jina lake. Ukichanganya kampuni zote, utajiri wake unafikia dola bilioni 450. Wow. Sasa kwenye upande wa pili wa pesa zake, hizo pesa zake haramu ambazo hakuna serikali yoyote inayojua zaidi ya hizi nyaraka zake za siri, huku ana utajiri wa trilioni 220. Yaani kwa dakika moja tu babako anaingiza dola milioni 200 kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Na huko pia ameandikisha jina lako. Yaani mume wangu, sisi ni matajiri. Sisi tuna pesa sana mume wangu kwa sasa. Jacqueline alizungumza huku akinirukia. Alinikumbatia kwa furaha kubwa sana kwa sababu kiwango hiki cha pesa nina uhakika baada ya kukubali kurithi kila kitu, basi mimi ndo nitakuwa tajiri nambari 1 kwenye hii dunia.
E bwana, Rashid amefanikiwa kujua utajiri wote wa Don. Je, atafanikiwa kuurithi huo utajiri? Usikose kufuatilia sehemu ya 24, huu mzigo mtamu wa kuitwa Rise Up. Mimi naitwa Anko J. Asante kwa time yako, shukrani pia kwa kunisikiliza. Bye bye kwa sasa.